Nimejuzwa kuhusiana na huyu mwenzetu amefariki kutokana na hali ya kushangilia kuhusiana na ushindi alioupata kwa timu ya Yanga jana. Na nilivyoambiwa ni kwamba alibeti akasema watashinda magoli 3, lakini bahati nzuri timu ilishinda magoli 5. Kwa furaha aliyoipata mwenzetu, niliambiwa kwamba alishangilia, wakati anashangilia amesimama anashangilia akapatwa na mauti. Ni jambo ambalo mimi kama mkuu wa upelelezi nilishtukwa na hali ya hatua hiyo. Nimekagua mwili wake kwa ujumla, nimeona hauna changamoto ya madhara yoyote, na nimethibitisha na nafuata maelezo ambayo wanasema kama wengine kwamba ilikuwa ni hali ya kawaida.
Marehemu alipatwa na mauti mara baada ya furaha ya ushangiliaji wa ushindi wa timu ya Yanga kwa kuruka juu na kudondoka ghafla, kitu ambacho kilimpelekea kupoteza fahamu.
Alikuwa miongoni mwa vijana waliokuwa kwenye kile kikosi cha kuzuia tembo waliokuwa wakitoa taarifa Frankfurt. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana kwenye mazingira yetu haya.
Nilishtushwa kidogo na nilikuwa miongoni mwa watu ambao tulifika zahanati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pengine mwenzetu anaweza kapata huduma japo ya kwanza, lakini ikawa haijawezekana.
Kwa niaba ya wenzangu wa tawi la Yanga Serengeti, tumepokea hii habari ya msiba wa huyu mwenzetu kwa masikitiko makubwa sana. Lakini baada ya kuwa tumepata zile habari, tulipeana taarifa katika grupu, tukaendelea na michango.